Ana sura ya upole na macho ya kukonyeza, mwendo twiga mwenda pole, hayuni ameniweza. Kashepundo masalale, nimekufa nimeoza. Sasa roho imetua, nimempata wa kwangu.
Habarini, kwa majina naitwa Taj Mashairi, wengi wenu mnanijua hivyo na naitwa hivyo kwa jina maarufu. Kama mnakumbuka hapo kati tulianza kipindi chetu cha The Talk with Taj, ambapo inahusiana kauli ama maongezi na Taj Mashairi ambaye ndio mimi. Kwa hiyo huu ni mwendelezo na wasaa huu itakuwa unatujia kila wiki. Mwisho wa wiki itakuwa tunatuma kipindi chetu hiki na maongezi yetu, ushauri, maoni na nasaha za Taj Mashairi kama kijana mwenzenu. Kwa hiyo ni vyema kuungana mkono kusikiliza kauli zangu, bila shaka itakuongezea kitu katika maisha yako na mimi hivyo. Ambapo kipindi chetu hiki kitakuwa kinazungumzia masuala yote ya kimaisha, elimu, maendeleo, mafanikio mbalimbali ya watu mbalimbali maarufu, wasomi mbalimbali na misemo zao na kauli zao katika maisha, mapenzi na ndoa na masuala yote ya kijamii na habari mbalimbali pia. Kwa hiyo karibuni sana. Kama wewe ndo mara ya kwanza kusikia kipindi hiki ama wasaa huu, basi nachukua nafasi hii kwa kukukaribisha wewe, karibu sana. Hakika hii ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo siku ya leo ningependa kuzungumzia kitu kidogo tu ambayo ni kauli yetu pendwa kwa watu wa Taji. Napenda kuita hivyo kwamba mashabiki zangu wote ni watu wa Taji, ambao tuna kauli yetu pendwa ambayo tuna promote, ambayo ni mambo hupangwa na Mungu. Bila shaka kauli hiyo sio ngeni kwako, mshawahi kusikia. Kwa hiyo ni kweli kwamba mambo yote hupangwa na Mungu kama kauli inavyosema, sababu kila kitu katika maisha kinachotokea kinatoka mbinguni, ambayo ni kwa Mungu. Ndio maana hata pia Mungu akasema katika vitabu vitukufu kwamba kila jambo lina sababu yake. Kwa kila jambo linatokea kwa sababu yake. Kwa hiyo sababu ambayo inatokea inamtokea mwanadamu. Kwa hiyo sababu ikitokea, basi wewe mwanadamu, wewe mtu, wewe binadamu, huna budi kumshukuru Mungu wako. Kwa sababu gani? Hilo ndo jambo au ndo mambo ambayo anayepanga ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kila jambo hatuna budi mimi, wewe na mwingine kumshukuru Mwenyezi Mungu, liwe zuri ama liwe baya, liwe la kheri ama liwe la shari. Japokuwa kwa Mungu hakuna la shari, lakini kwetu sisi kwa tafsiri zetu na tafsiri la shari. Kwa hiyo liwe liwavyo hilo jambo, basi unabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu gani? Mambo hupangwa na Mungu. Basi unakuta sometimes kijana unapambana sana, unapitia mikosi mbalimbali, shida mbalimbali, vikwazo, unasema mwisho wengine wana give up kabisa. Kuna wengine yani hata katika mahusiano unakuta mtu una fight, unapambana, ila mwenzako hakuelewi. Ila yote hayo kumbuka, anayepanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila jambo takiwa mshukuru Mungu, ni hivyo tu.
Kwamba mambo hupangwa na Mungu. Basi tuishie na hivyo, tuelewe kuwa mambo hupangwa na Mungu siku zote. Asanteni sana, karibuni mara nyingine. Naitwa Taj.